Sita si haba.
Wale wote kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nimefarijika, nimefurahi. Target ya wana Simba mwaka huu kama ulivyoona slogan yetu iko pale pale ya ubaya ubwela. Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata goli 6. Kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi sana kakaangu.
Wengine wanasema kwamba zilihitajika zaidi ya hizi.
Ndo football jinsi ilivyo. Aliyekula amekula. Kama mimi mzee wa pasi milioni nimelizika. Sasa ukiangalia leo ndio imejizilisha na wana Simba ameona kwamba kikosi chetu sio kaukankuvaa yoyote anayepangwa, anatupa matokeo wana Simba. Ndio kama ulivyoona tumeenjoy, tumefurahi, mpira umepigwa, mpira mwingi, mpira mkubwa. Wana Simba wameona kabisa kana kwamba sasa hivi hata kikosi cha Simba ndio kwa vile taratibu tuna sheria zinakuwa zinawekwa, lakini vinginevyo kuna uwezekano tungekuwa hata hakuna tena mapumziko, ingekuwa kama ligi tunacheza, mashindano mengine tunacheza, vikosi tunavyo naona kama viwili vitatu vipo ndani ya Simba Sports kakangu.
Pengine unadhani kikosi ndo tayari ama kwa namna ambavyo bado mnajenga kikosi?
Kwangu mimi siku zote nilikuwa nasema timu tayari tulishakuwa nayo. Timu tulishakuwa nayo, kwa hiyo nilikuwa sina wasiwasi na yote. Kwa kweli namshukuru sana mwekezaji wetu, hata technical bench kwa ujumla na wachezaji wangu. Naona kadri siku zinavyokwenda timu unaona kabisa ina mwelekeo ya kuelekea katika nchi hadi. Kama mzo wa pasi milioni, nimefarijika sana na nimefurahi sana kwa mwekezaji alivyotuletea wachezaji wenye quality ya juu sasa hivi. Tuna enjoy wana Simba.
Pasi milioni panakuwa na baadhi ya maneno anasema kwamba oh, mambo ya uraia nini, watu wanataka kusikia sasa nini maoni yako?
Mtego lakini
Mtego tena.
Oh, mtego lakini kwa mimi nikifuatilia football lolote likiwepo, kama watu watapewa uraia sawa, wasipopewa uraia mimi nitaona sawa. Vyote mimi niko pamoja kaka.
Oh, sasa mtego.
Kwangu mimi nitaona sawa, lolote likiwepo mimi sawa, fair tu. Tanzania ujue nzuri, kila mtu anataka aje Tanzania kakangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.